Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya Tanzania inataka kuanzisha kiwanda kitakachozalisha chanjo ikiwa ni sehemu ya mipango mipana ya kukabiliana na COVID-19 na magonjwa mengine. Amemwambia Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel leo jijini Brussels kuwa Tanzania imeazimia kuwa mzalishaji wa baadaye wa chanjo zitakazookoa maisha kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Rais Samia, ambaye yupo kwenye ziara ya kikazi nchini Ubelgiji kwa mwaliko wa Michel, amesema Tanzania huenda ikatumia shilingi bilioni 216 hadi mwaka 2030 kuagiza chanjo, na hivyo kusisitiza umuhimu wa kujenga uwezo wa kuzalisha nyumbani. Tanzania inatamani kuwasilisha andiko katika hilo na kutazamia uwezeshaji wa wazo hilo kuwa mradi utakaozaa matunda, na uamini mpango huu ukitekelezwa utafungua fursa mpya kuongeza ushirikiano wetu, amesema Rais Samia katika mkutano huo. Taarifa kutoka Ikulu ya Tanzania imedai kuwa tangu kuanzisha ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na Tanzania mwaka 1975, Tanzania imeshapokea misaada ya kimaendeleo yenye thamani ya euro bilioni 2.3 sawa na shilingi trilioni 5.98, na kwamba Umoja wa Ulaya bado unasalia kuwa moja kati ya washirika wa kimisaada muhimu kabisa kwa Tanzania.